Nini? Ndio nini? Ukitoka nyumbani unasema naenda kusali, maana unaenda ibadani. Ibadani. Kwa hiyo badala ya kutumia neno kusali tunaweza tukatumia ibada. Wakadumu katika ibada. Walidumu katika ibada. Na 46, na siku zote. Sema siku zote. Sema siku zote. Sio baadhi ya siku, siku zote. Kwa moyo mmoja. Sema kwa moyo mmoja. Nini maana ya moyo mmoja? Mioyo isiyogawanyika. Wasiogawanyika, moyo mmoja, nia moja, msimamo mmoja, sauti moja. Wakisema ibada ni wote, maana wana moyo mmoja. Wana moyo mmoja. Wasio na moyo mmoja hugawanyika. Huyu anafanya hili na yule anafanya la kwake. Nilisikia mchungaji anasema tangu juzi kwamba fungeni biashara zenu. Wenye moyo mmoja huenda na moja, hawaendagi na mbili. Wenye moyo mmoja hata bomu likilipuka linawaua wote. Nyinyi mnasemaje? Wenye moyo mmoja wakiviziwa wakashambuliwa wote wanakwenda, kwa sababu ni watu wa moyo mmoja, hawaachani, hawatenganishi, wako pamoja. Wakisema tusimame, wote wanasimama. Tukae, wote wanakaa. Kwa nini? Wana moyo. Na hapa Biblia inasema siku zote, wala sio baadhi ya siku. Kwa moyo mmoja walidumu hapo mashambani. Umesoma? Haujasoma? Haujaona mstari wa 46? Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu mashambani mwao. Walidumu kwenye biashara zao. Mpendwa, soma vizuri pale. Kwa moyo mmoja walidumu kwenye mambo yao. Nimewapenda. Hapana. Hapana. Walidumu wapi? Hekaluni. Walidumu hekaluni. Nini kinaendelea hekaluni? Ukisema naenda hekaluni, naenda kanisani, nyuma yake ni nini? Yes, ibada. Nyuma yake ni ibada. Biblia inaposema walidumu tena kwa moyo mmoja, maana yake wote. Ikishasema kwa moyo mmoja, maana yake ni wote. Sema wote. Mgeukie mwenzio nisaidie kumwambia, mwambie wote. Hapa mko wote? Wako wote hapa? Hapo ni moyo mmoja. Kwani hamkutangaziwa kwamba leo ni ibada? Twende hospitali kuwasalimia. Wanaume hospitali twende kuwasalimia. Si wako kwenye mambo yao wengine? Wengine hawaelewi kinachoendelea nacho. Na hiyo ni tatizo katika makanisa yetu. Tofauti na Upentekoste wa nyuma tulikotoka. Leo naongelea ibada na ninakuomba unisikilize vizuri. Kama ulizoea ibada za unavyotaka, na kataa. Tunataka ibada Mungu anavyotaka. Hatutaki tunavyojisikia, bali Mungu anavyotaka. Kuanzia msingi wa mafanikio na ushindi wa kanisa la kwanza, lazima tuangalie kwa nini walishinda tofauti na sisi. Kwa nini walifanikiwa tofauti na sisi? Kuna vitu walivipa umuhimu. Kuna mambo waliyawekea mkazo sio wa kawaida. Haikuwa unavyojisikia unavyotaka. Yaani ni kwamba ukiisha kuelewa, hebu nisikilize vizuri ninyi mlio hapa. Ukiisha kuokoka, nisikilize, ukiisha kuokoka kama wewe ninayesema naye ulivyookoka, ibada sio hiari. Narudia, nimesikia amina chache. Ningelitamani mpaka nyuma nisikie amen. Kanisani kwangu huwa nina watu wanasikiliza kwa makini, na akisikiliza ama utasikia amen Au anakupungia mkono. Naelewa tuko wote. Na maana yake amekubaliana na mimi. Narudia neno hili. Kama uko hapa, hata kama umekuja kwa bahati mbaya, wewe huwa sio mtu wa ibada za siku zote, na kuapisha kwa Yesu Kristo. Baada ya kuokoka, ibada ni lazima. Aha, kumbe tumeanza kuelewana. Ibada sio hiari. Ibada sio kwa sababu una muda huna shughuli. Ibada lazima iairishe mambo yote. Ibada lazima ivunje ratiba zingine. Ibada lazima wakati mwingine ikupotezee kipato fulani. Nilikuwa na kijana mmoja wakati naongoza nilimpenda. Yeye alikuwa ni mtu wa ibada sana. Alikuwa ana kioski. Ana kioski mjini. Mjini sio kijijini, naomba mnielewe. Mjini. Mjini unaweza ukawa na kioski peke yake. Ukishasema mjini maana yake viko vingi. Kama ni kijijini, si unajua ni hicho hicho. Amefunga inabidi usubiri. Lakini mjini tena manispaa, very very committed kwa ibada, mnyime vingine. Ilipokuwa inafika saa ya ibada, anawafukuza wateja, anawaambia samahani, nakimbilia ibadani. Wanalalamika. Nisikilize, vioski vingine vipo. Akienda akirudi kanisa, kutoka kanisa saa 12:30 anakuja kwenye biashara yake, anakuta watu wapo wanamlalamikia, umechelewa, we mlokole, we mlokole. Mbona vioski vingine vipo? Wako pale. Akajiongeza akasema sasa dawa ni kuwatengenezea benchi. Akatengeneza benchi akaweka pale mbele. Hajatoka kanisani anakuta wamekaa kwenye benchi, wanasubiri mpaka wanunue kwake. Mungu amewakamata. Kwa Mungu, sikiliza, ni poteza upate. Poteza? Yeah. Ni lusi gani? Kwa Mungu haupotezi tu, ni kupoteza na kupata. Yaani unaona ni kama vile umepoteza kitu, lakini mpendo wangu unapata kitu. Hili neno sio kama mtalielewa vizuri. Ni kupoteza kupata. Sio kupoteza, ni kupoteza kupata. Na ninachompenda Mungu, unapoteza moja unapata mbili. Unapoteza mbili unapata nne. Huwezi shindana na Mungu. Unapoteza kupata. Hatupotezi kuwa wa hasara na kukosa. Tunapoteza ili tupate. Utapoteza kitu unapata cha thamani. Unapoteza unachokiona cha thamani, alafu yeye ana double. Ana double thamani. Bwana na asifiwe. Kwa hiyo Bwana we, kile kioski kikafurika. Baadaye akatoka duka kubwa, akienda kuhemea, analeta mzigo mkubwa mno, maana wateja ni wengi mno, lakini ni mjini, vioski vimemzunguka. Nani amewakamata kwamba lazima mpeleke kwa huyu hiyo hela? Hayupo, wanamsubiri. Alafu analalamika eti amewachelewesha. Mbona bidhaa hizo zinazopatikana kwake zipo zimezagaa kila mahali. Kwa Mungu hakuna hasara. Narudia neno hili na ninataka uende nalo. Hebu mliookoka inua mkono. Kama hujaokoka nikupige sala ya toba. Mimi natembea hivyo hivyo. Inua, sijasema ushushe. Jiambie nafsi yako. Weka mkono kifuani. Sema, baada ya kuokoka, ibada sio hiari, ibada ni lazima. Umeiambia nafsi yako? Sema tena, sema hivi. Nisikilize nikwambie neno hili, sema tena hivi. Mimi nimeokoka.
Ibada sio hiari, ibada ni lazima. Asante kwa kuiambia nafsi yako. Mgeukie mwenzio, mkazie macho, usimwogope. Mkazie macho, hata kama macho yake yanatisha, wewe mkazie. Mwambie rafiki, najua umeokoka. Baada ya kuokoka, ibada, ibada, ibada ni lazima, sio hiari, sio utashi, ni lazima. Amen. Unavyomwona amekuelewa, unavyomwona ni kama amekuelewa elewa. Kama amekuelewa, hebu mgeukie tena, mwambie kama umenielewa, nitaona kuanzia kesho. Alafu mkalili, ili mkija, kila mnapokuja ibadani, chunguza kama amekuelewa kweli, ili uone alielewa au hakuelewa. Nami nataka tuje kanisani kuelewa. Haleluya. Tuje kuelewa. Asiyeelewa hawezi badilika. Anabadilika anayeelewa. Huwezi kubadilika kama hauelewi. Huwezi kubadilishwa na mafundisho usiyoelewa. Mafundisho unayoelewa ndio yanayokubadilisha. Mpendwa wangu, na Mungu atusaidie tumuelewe. Hii ni balaa. Pentekoste waelewe. Wamekirimiwa upendeleo wa kipekee. Wamepewa neema ya ajabu ambayo wengine hawaelewi tunachowazidi. Wanatuona ni wa kawaida, sisi sio wa kawaida. Tumekirimiwa vitu vitukufu mno. Tumekirimiwa pendo la ajabu, kuitwa wana wa Mungu aliye hai, warithi pamoja na Yesu. Warithi, sema warithi. Si kwamba dunia yote ni warithi, wewe ndiye mrithi. Si kwamba wote wana uzima wa milele, wewe unao. Hata ukifa una mashaka, naenda kwa Baba. Unaishi na matumaini, unaishi una uhakika, wewe sio wa kuteketea jehanamu. Nilishakataa, sitaki motoni, naenda mbinguni. Na ni hakika, nina ujasiri na Roho anashuhudia nami kwamba niko na Baba, yeye anaitwa Baba. Sisi, huyu Mungu ana vyeo vingi kwetu. Sisi kwetu hasa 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 sio muumbaji hasa, kwa sababu tukisema muumbaji, hata miti hiyo si muumbaji, si muumbaji wa hata hiyo miti Hicho cheo, nafasi ya uumbaji, hata hiyo miti inatambua, hata mawe yanatambua, hata wanyama. Sasa Mungu wa mbinguni ni baba wa wanyama. Kwa wanyama ni baba, kwa miti ni baba, lakini kwetu, haleluya, haleluya, kwetu ni baba, sio muumbaji tu. Ni baba, baba. Na huo ni uhusiano wa kipekee. Baba, nataka uniambie, mtoto baba yake kama ni baba halali, maana ni siri kubwa hiyo, labda kwetu tuliookoka, maana wanaume wengine wanalea watoto wanaitwa baba, lakini sio baba. Lakini kama ni baba wa kweli, vinasaba ni shahidi, vinasaba ni shahidi. Kwani kama mtu anamruka mtoto lakini ni baba yake, wanajiridhishaje kwamba ni baba? Vinasaba, vinasaba, sema vinasaba. Nami nataka nikuambie, na nina ujasiri wa kusema sisi na Baba wa mbinguni tuna vinasaba. Viko vinasaba. Kama huelewi, mimi naelewa. Kama hutaki kwako, mimi kwangu nataka. Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza, alafu sisi ni ndugu zake, tunafuatia katika familia moja ya Baba wetu wa mbinguni. Bwana asifiwe.
Tuliokirimiwa ni makuu mno, sina uwezo wa kuyasema. Tuliokirimiwa ni makuu mno katika ulimwengu wa roho, ila wana wa Pentekoste hamuelewi. Cheo chenu ni kikubwa mno, mna cheo cha juu mno, mna cheo kikubwa mno. Sio hivi vyeo vya dunia ni vidogo mno kwako wewe, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa kifalme, taifa teule, ukuhani wa kifalme, ndio majina yenu haya, warithi wa Mungu, wana wa Mungu, ambao Mungu wa mbinguni anathubutu kusema sioni aibu kuitwa baba yenu. Anasema kwenu ni baba, wala hasemi Mungu wala muumbaji. Anasema kwenu nitakuwa baba na katikati yenu nitatembea, mtakuwa wanangu wa kiume na wa kike. Si maandiko hayo? Ni hadithi zangu, ni maandiko, na sitaona aibu. Huyu ni Mungu kwamba hatawaonea aibu. Wewe ni nani hata Mungu asikuonea aibu? Amesema mengi mno kwamba ukimheshimu ukamfuata vizuri, hata Baba atakuheshimu. Mungu wangu, hayo nayo ni maajabu. Unapata na heshima kutoka kwa Baba. Mungu akikuheshimu si mambo yananyoka? Mungu akikubali akakupa heshima, akakuheshimu, ukiomba si lazima ujibiwe. Sasa mpendo wangu, sisi hatuelewi. Nafasi yetu ni kubwa mno ambayo Mungu ametukirimia, na lazima tujitambue, na wanaojitambua wanajiheshimu na hawataki kupoteza hiyo nafasi ya heshima waliokirimiwa. Narudia neno hili na ninaweka nyundo kubwa. Baada ya kuokoka, ibada ni lazima. Wenzetu baada ya kukamatwa, wakakamatwa, Bwana akawakamata wawe wake, na ndilo andiko tulilolisoma katika Mathayo 16 kwamba ninajenga kanisa. Sasa ndilo hili hapa, na milango ya kuzimu. Na nimeongelea ushindi tangu wanaanza. Tangu wanaanza hakuna mahali walifeli, hakuna mahali. Tunaona ni washindi, ni kanisa la ushindi, kanisa lisiloshindwa. Sasa hao ambao Yesu ametambulisha, ninalijenga kanisa langu, ndilo hilo tumesoma habari zake kwamba walidumu. Walidumu. Ndio hao ambao Yesu alisema nalijenga kanisa. Ndilo hilo sasa ambalo tumesoma wakadumu. Walidumu, sema walidumu. Hilo neno nataka ulishike, kudumu. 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 Kudumu sio muda. Ukisema hiki kitu ni cha kudumu, ni cha muda? Sio cha muda. Sisi ni wa kudumu. Ni wa kudumu, wakadumu kwenye fundisho. Tutaliongelea baadaye. Wakadumu hekaluni. Mpentekoste wa kweli maeneo yake makuu ni matatu. Fanya hivi. Mimi nimefundisha sana watoto, mtanisamehe. Watoto watu tunaenda nao na ukienda nao hivi ndio wanakamata kuliko maelezo. Akishafanya hivi inakaa mpaka anakufa, wala hata sahau. Maeneo mangapi? Moja, nyumbani. Sema nyumbani. Namba mbili, kazini, anapotafutia riziki. Namba tatu, hekaluni. Maeneo makuu mangapi? Ukimkosa nyumbani, kazini. Ukimkosa kazini, kanisani. Ukimkosa kanisani, nyumbani. Ukimkosa nyumbani, kazini. Ukimkosa kazini. Sisi sio wa vijiweni. Pentekoste wa kijiweni simtaki. Nataka wa Pentekoste wa nyumbani, kazini, kanisani. Mpentekoste wa kweli, nyumbani, kazini, kanisani. Umbea utautoa wapi hapo? Uzushi utautoa wapi? Pentekoste anatuhumiwa na uzushi na umbea na kuchonganisha. Mama wa misele huyo, wa vijiweni vijiweni, mara amegombana na nani? Hebu niambie, nyumbani, kazini, kanisani utagombana na mtu? Utagombana na mtu saa ngapi? Maana hayo ndiyo maeneo yako makuu ya kupatikana.
Mengine ni kwa dharura, mengine sio ya kudumu kwako, mengine ni ya dharura dharura. Lakini hayo ndiyo maeneo makuu ya Mpentekoste ya kupatikana, ambayo hatakiwi kuadimika, hatakiwi kukosekana. Anakopatia riziki nyumbani kwake, ametulia na familia yake, kanisani anamwabudu Mungu wake. Haleluya. Wangapi bado mnanipenda? Nataka unipende, usiponipenda hutakubaliana na mimi. Kishaanza kunichukia hapa na shetani akikupandia kambegu. Unajua mtu akikugusa mahali, kuna wakati unaweza ukaanza kama kumchukia chukia hivi. Na mimi nataka nikuguse. Na nimekuja nikuguse. Wewe mvivu wa ibada, mzembe wa ibada, lazima nikuguse. Utake usitake, lazima nikuguse. Kwa sababu kama umekubali kuokoka na ukaitwa mtu wa Mungu, ibada ni lazima, sio hiari. Kwa hiyo walidumu. Mungu ni Mungu wa kuabudiwa. Na twende sasa. Mungu siku zote ni Mungu wa kuabudiwa. Nitakwambia matokeo ya ibada baadaye. Lakini kwanza hebu niseme, Mungu ni Mungu wa kuabudiwa. Mungu hatenganishwi na ibada. Huwezi kumtenganisha Mungu na ibada. Mungu ni Mungu wa kuabudiwa. Tena ni wa kuabudiwa 24 hours. Bahati mbaya sisi tunagusagusa. Nataka mniambie, kila kiti cha enzi kilipofunuliwa, ni nini kilikuwa kinaendelea kama sio ibada? Yohana katika kisiwa cha Patmo, mbingu zilipofunuka, aliona nini kinaendelea? Wazee 24 wenye uhai wanne, Biblia inasema wakiinama na kuweka taji zao miguuni pake huyu mwenye enzi, wakisujudu, wakisema mtakatifu, wakisema unastahili, wakisema heshima, wakisema utukufu, wakisema shukrani. Hayo yote wanampa ibada hiyo. Halafu anasema hawapumziki usiku wala. Ni sawa au nimelikosea andiko? Kwani pale Biblia inasema hawapumziki Jumapili? Biblia inasema hawapumziki usiku wala, wakisema aha, safi kabisa. Hawapumziki. Yaani ibada haina break. Hakuna break. Ni ibada. Ni ibada mfululizo. Isaya, kiti cha enzi kilipofunuliwa kwake, baada ya kuondoka huyu mfalme, kizuizi cha Mungu kuonekana, mwenye ukoma uzima. Biblia inasema nikamwona Bwana. Mbingu zilipofunuliwa Bwana akajidhihirisha. Aliona nini kinaendelea? Makerubi, sijui maserafi. Biblia inasema wakiita, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Wapendwa, Mungu kila kiti cha enzi kilipofunuliwa ibada ilikuwa inaendelea. Hakuna wakati kimefunuliwa hakuna ibada inaendelea. Wapendwa, Yesu amezaliwa. Wachungaji wa Makondeni wamepewa ujumbe huu mzuri, habari njema. Ukisoma hapo katika maandiko, katika nchi, Biblia inasema ulikuwepo wingi wa malaika. Ni sawa? Ulikuwepo wingi wa jeshi la malaika wakifanya nini? Wakiimba. Kuimba ni nini? Ni ibada. Wakisema utukufu juu mbinguni na duniani. Hawa walikuwa wanafanya nini? Hili jeshi la malaika Jeshi liko kwenye ibada. Yesu amezaliwa, ibada inaendelea. Wanaona ibada, malaika wanaimba, wanasifu, wanaabudu. Ibada. Mungu ni Mungu wa ibada, ni Mungu wa kuabudiwa. Kwa hiyo kila dhihirisho la kimungu lilipoonekana, ibada ilikuwa inaendelea. Nikikuuliza ibada ilianza lini? Ni tangu uumbaji. Kwa maneno mengine, Mungu alipoumba vitu vyote aliumba na ibada, akaweka na ibada, akaweka utaratibu wa ibada. Viumbe vyote lazima vimwabudu, ukawa ni utaratibu. Ibada ilikuja kukorogwa na kuharibiwa Lucifer alipoasi. Si mnafahamu alikuwa kiongozi wa ibada? Alipoasi, baada zikavuruga, maana yeye alitamani na yeye aabudiwe kama Mungu. Anasema nitakiinua kiti changu, si ndio? Nitakiinua kiti changu. Maana yake wengine wanavyoinama mbele za Mungu, na yeye afanye nini? Ainamiwe. Si mnafahamu? Na yeye asujudiwe, maana yake aabudiwe. Na mnafahamu vita. Mikaeli akasema, wewe umechokoza pabaya. Ni vita. Tandikwa na mahali pake, Biblia inasema hapakuonekana tena. Hapo ndipo mgomo wa ibada ulipoanzia. Mgeukie mwenzio, muulize huko upande gani? Upande wa mgomo au upande wa wale waliomkatalia Lucifer? Maana Lucifer aligomesha ibada, aligomesha kabisa, akasema yaani kila siku ni kuinama kwa huyu, kila siku tunasujudu kwa huyu, kila siku tunamwimbia unastahili huyu. Na mimi nitainua kiti changu angalau na mimi niabudiwe. Na wengine wakamuunga mkono wakasema ni kweli, lakini wengine walikataa, hawakukubaliana naye. Mikaeli akaongoza vita. Biblia inasema mahali pake hapakuonekana tena. Mgomo wa ibada ulianzia na nani? Lucifer. Haya, wewe uko wapi? Una roho ipi? Ya kugoma ya ibada au kukubaliana na ibada? Ibada lazima zipewe uzito kuliko kawaida. Ibada katika maisha ya Mpentekoste lazima ipewe umuhimu mkubwa. Kama unavyokupa umuhimu kula, kula, kula ili uishi, kama unavyokupatia umuhimu kula, nataka na ibada uzipatie umuhimu. Nani asiyekula hapa? Kila siku ni kula, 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 na hamchoki. Wengine ibada zikifululiza eti tumechoka. Ibada kila siku. Mwenda mbinguni hawezi kuchoka ibada. Mwenye DNA za Mungu hawezi kuchoka nini? Maana ana DNA, ana vinasaba vya Mungu. Na Mungu ni Mungu wa ibada, ni wa kuabudiwa. Na kwa kuwa ni wa kuabudiwa na wewe una vinasaba vya Mungu, penda ibada. Ukiwa na vinasaba vya Mungu utapenda Mungu anayoyapenda. Wewe ukaniambia una DNA za Mungu alafu haupendi Mungu anayoyapenda. Hata kumfanania kidogo hakuna. Hiyo tunaikataa. Kwa hiyo Mungu aliagiza ibada tangu mwanzo. Ibada zimekuwepo tangu mwanzo. Ibada ilikuja kuvurugwa kwa mara ya kwanza kabisa na uasi wa nani? Sema Lucifer. Ya, Lucifer. Hapo ndipo ibada zilipovurugika. Zikavurugwa. Baada zikavurugwa, akaleta mgomo wa ibada. Na hiyo roho ya kugomea ibada inaendelea mpaka leo. Si mnajua Lucifer unaendelea mpaka leo? Ushetani si unaendelea mpaka leo? Mpaka atakapohukumiwa kwenda jehanamu. Hapo ndipo ushetani utakapokoma. Lakini kwa sababu hajapelekwa huko, ushetani bado uko mwingi. Huko duniani ushetani, ushetani. Na katika jambo mojawapo la ushetani, mojawapo ni kugomea nini? Ibada. Maana Lucifer ndiye aliyetangulia kugomea ibada, akagoma. Na watu wanamfuata bila kuelewa. Kigomea ibada maana yake unamuunga mkono nani? Lucifer. Na mimi siko kumuunga mkono Lucifer, ni kumpinga kwa jina la Yesu. Lazima tumpinge. Na tunampinga kwa kufanya kile ambacho Mungu anataka tufanye. Huko ndiko kumpinga kuzuri. Hatumpingi kwa kumwambia tunakupinga, tunakupinga, tunakukanyaga, tunakupiga mateke.
Haisaidii chochote. Unafikiri ukipiga mateke ndio yanamkamata? Wala halimfikia alipo. Tunampinga kwa kuyakataa ya kwake na kushikamana na ya Mungu. Ndiko kumpinga shetani. Mara ya pili tunaona hali inaharibika ya ibada tena kwenye bustani ya Edeni. Adamu amewekwa kwenye bustani. Biblia inasema Mungu alikuwa akimtembelea Adamu, na ilikuwa ni kawaida ya Mungu. Maana hapa Biblia inasema wakati wa jua kupunga, wakati wa jua kupunga. Hivi ni wakati gani huu? Wa jioni. Bwana akaja kwenye bustani, Adamu anajificha. Hebu turudi tutulie kidogo. Naomba tutulie, tupoze kidogo. Unavyofikiri, unajua Biblia inasema someni maandiko kwa akili, si ndio? Tusisome tu kama kasuku, soma kwa akili. Kama wakati wa jua kupunga Bwana anakuja, Adamu anajificha. Je, ilikuwa ni mara ya kwanza Mungu kuja kwa majira kama hayo na kwenye nafasi kama ile kumtafuta Adamu, au ilikuwa ni kawaida ya Mungu? Unavyoona, ni wazi kwamba ilikuwa ni kawaida ya Mungu kuja kumtembelea nani? Haya, swali linakuja. Adamu ni kiumbe, Mungu ni muumbaji. Alikuwa anakuja ili wabadilishane mawazo. Vipi, vipi nilikuweka kwenye bustani kuilima na kuitunza. Vipi, vipi, vipi leo umepalilia wapi? Alikuwa anakuja kwa ajili ya ibada. Alikuwa anakuja kwa ajili ya ibada. Alikuwa haji ili wabadilishane mawazo kama unavyomtembelea rafiki ili mbadilishane mawazo. Mungu hatubadilishane mawazo, Mungu ni kumwabudu. Tunapoenda kwa Mungu tunapeleka nini? Ibada. Na kwa Mungu siku zote tunaenda kwa ibada. Hakuna namna yoyote ya kumwendea Mungu isipokuwa kwa njia ya ibada. Hakuna namna yoyote ya kumsogelea Mungu, kumkaribia Mungu ni ibada. Mungu anamwambia, uko wapi Adamu? Nimekuja kwa ajili ya ibada. Iko wapi ibada yangu? Ni uko wapi? Nimejificha. Baadaye nitakwambia kuna mambo ambayo yanasababisha watu wajifiche. Ucha Mungu na ibada havitenganishwi. Watu wenye mahusiano ya kina na Mungu huwezi kuwatenganisha na ibada. Lishike hilo neno. Mtu mwenye mahusiano yaliyo imara na Mungu hatenganishwi na ibada. Na huwezi ukamtenganisha na nini? Na ibada. Na huwezi ukamhimiza ibada, kwa sababu ibada ni sehemu ya maisha yake. Mahusiano na Mungu, sema mahusiano na Mungu hayatenganishwi na ibada. Ndio. Hebu twende. Ibrahim ametoka Uru wa Wakaldayo, amekuja Harani, yuko Kanani. Kila alikofika Ibrahim, kitu cha kwanza alichofanya nini? Alijenga madhabahu, si ndio? Madhabahu inatangaza nini? Ibada. Kila alikokanyaga, jambo la kwanza kabla hajafanya kitu kingine, kujenga madhabahu. Akina Ezra wametoka uhamishoni, wanapofika la kwanza kabla ya mengine, ibada. Jenga madhabahu, fanyie Mungu ibada. Wacha Mungu wote waliotutangulia, mababa zetu wa imani, wacha Mungu akina Nuhu, akina Ibrahimu, Isaka, Yakobo, wacha Mungu wote katika Agano la Kale walikuwa ni watu wa ibada. Huwezi kumtenganisha mcha Mungu na ibada. Huwezi kutenganisha uhusiano na Mungu na ibada. Kila mtu mwenye mahusiano mazuri na Mungu lazima awe mtu wa ibada. Na ukiona mtu, naomba mnisikilize vizuri na muendelee kunipenda. Ukiona mtu ni mtengaji wa ibada, ibada kwake sio za muhimu sana, uhusiano wake na Mungu sio imara.
Mimi huwa sihubiri na kuhubiri, ukiniita kwako kuhubiri huwa sijui kuhubiri, ila najua kufundisha. Sasa nisikilize vizuri na kufundisha na unielewe, maana Mungu ananipa ili nikupe wewe. Ukiona mtu ni mtengaji wa ibada, ibada kwake sio za muhimu sana, ni za kubipubipu, ni za kurukaruka, ni wazi mahusiano yake na Mungu sio mazuri. Mnielewe, na hiyo haiepukiki, ndivyo ilivyo, ni ukweli usiopingika. Mahusiano mazuri na Mungu hayatenganishwi na ibada. Bwana asifiwe. Ibada inajenga mahusiano. Ibada ni tendo la mahusiano. Mungelikuwa watu wazima hapa wote, ningeliwaambia mambo mengine. Nisikilize vizuri. Israeli walipoabudu vitu vingine, walipoabudu miungu mingine chini ya miti, Biblia inatumia neno wakazini. Wangapi walishaisoma hilo neno? Wakazini. Wakazini unaitwa uzinzi. Ibada isiyomwendea Mungu inayoendea vitu vingine unaitwa nini? Watu wazima tumeshaelewa mahusiano haya. Hayo mahusiano ni ya kawaida. Hayo ya kuvuliana nguo sio mahusiano ya kawaida. Ni mahusiano ya kina. Ni mahusiano ya kina. Sasa kama hao katika mahusiano hao yanaitwa uzinzi, wameabudu visivyotakiwa kuabudiwa, ni uzinzi. Tumeshaona tunapomwabudu Mungu wetu, si ndio Bwana? Ni mahusiano kama hayo, lakini mahusiano matakatifu kama ya mume na mke. Ibada ni mahusiano na Mungu. Anayeabudu mizimu anajenga mahusiano na mizimu. Anayeabudu makaburi anajenga mahusiano na makaburi, anajiungamanisha na makaburi, anajenga mahusiano na kila anachokiabudu. Huwezi kutenganisha mahusiano na kile unachokiabudu. Huwezi.